Most youth in Narok County have been locked out of the tourism industry for lack of required skills despite numerous job opportunities in the market. However, the Maasai Mara Wildlife Conservancy Association has moved in to bridge the gap by enrolling students to institutions of higher learning under the Mara Vocational Training Program. Now, according to Eric Reshon, the programs officer at Maasai Mara Wildlife Conservancies Association, 7 institutions that offer courses in tourism have been involved in inculcating knowledge and skills that are required in the tourism sector to meet the market demands.
Kuna survey ilifanywa mwaka wa 2016 na ikaonyesha kwamba youth wengi kutoka Mara, kutoka hii ecosystem, wamama na wazee wengi, ladies and men wengi hawajaandikwa kwa malodges. So tukauliza zaidi ni shida iko wapi, wakasema hawana skills. So hizo program saba inatusaidia kutafuta, kutengeneza, kuimpact skills kwa our youth ndio waweze kuwa employed kwa hizi lodges.
Sisi tukiwa shirika, ile sehemu ambayo tunafocus sana ni vijana na akina mama, na ni kwa ajili ukijaribu kuangalia kwenye hii landscape, asilimia 65 ya wale watu wanaishi katika Mara ni vijana. So sisi kama shirika tunajaribu kuzingatia vijana, kuwaleta kwa mambo ya conservation ili waweze kutembea pamoja na sisi na waweze kutembea pamoja na conservancies kufanya mambo ya uhifadhi. Manake.